Yule dada mwenyewe alinichukua akanifungia kwenye chumba, kuna gesti pale ndani.
Tunaye Mikidadi, huyu ni kijana ambaye anaishi katika kata ya Muriet mkoani Arusha, ambapo amefika katika kituo cha polisi cha Muriet kilichopo mkoani Arusha kwa ajili ya kukata RB ya kumtafuta mwanamke ambaye anaelezwa kwamba alishirikiana na wenzake kumjeruhi kwa kumuumiza sehemu mbalimbali za mwili wake, huku tuhuma za awali zikidai kwamba mwanamke huyo alimfuata akihitaji shilingi 50,000.
Naitwa Mikidadi Ramadhani. Ni pale nilienda kwa ajili ya kumsubiri ndugu yangu huyu baada ya kumaliza kuangalia mpira. Nikawa namsubiri huyu jamaa kwa sababu nimehamia huku Muriet, nilikuwa nakaa Uswahilini huko. Wakati namsubiria huyu, yule dada akawa anakuja ananiambia anadai shilingi 50,000, tukawa akatokea mabishano pale. Yale mabishano na vijana ambao walikuwa pale wakawa wameamua ugomvi. Wameamua ugomvi, yule dada mwenyewe alinichukua akanifungia kwenye chumba, kuna gesti pale ndani. Kwenye chumba cha gesti akawa amenifungia kule, na mimi nilihisi kwa ajili ya usalama wangu, lakini nilikaa pale muda mrefu kama masaa mawili, hivi ilikuwa saa 5. Mpaka ikafika saa 7 akaja akaniita huyo ndugu yangu sasa. Akaniita, mimi nikawa nimefungua mlango, wakaingia grupu la watu ambao ni huyo mdada na mwenzake na vijana wengine wako kama wanne hivi. Wakawa wananiuliza nadaiwa, nikawa nasema nadaiwa nini? Kwenye kubishana pale wakawa wamenianza kunishambulia na chupa za bia, chupa za kula, wanawake na vijana wakawa wananipiga ngumi sasa. Ndio wakawa wameniumiza, wamenijeruhi kwenye masikio, kichwani huko. Kwa hiyo usiku nilikuja hapa kuchukua PO3, nimeenda hospitali ya Muriet pale na nimetibiwa.
Umeumizwa wapi na wapi?
Ni kichwani sana sana na kwenye sikio kule limeshanika huko. Unaona hapo kwenye sikio.
Umeshonwa nyuzi ngapi?
6. Nimesha.
Nyuzi sita. Nyuzi sita.
Ndio.
Na jicho tunaona alifunguki.
Ni kweli ni wale vijana walinipiga ngumi.
Ulipigwa ngumi.
Huyo dada anadai 50,000, lakini sasa mimi sifahamu hilo deni wala sijui ni la nini. Yaani purukushani ilianza kwenye mida ya saa 5 wakati mpira umeisha. Nikawa namsubiria huyu jamaa. Kwa hiyo kwenye ile saa 5 purukushani ya kwanza imetokea, yeye mwenyewe akanichukua akanifungia kwenye chumba cha guest. Akawa amenifungia, kwani huko nikimekaa kama masaa mawili tuseme. Kwa hiyo ikawa imefika saa 7 sasa usiku. Ndo wakaja wakaniita. Alioniita ni huyu ndugu yangu. Bwana, funguo unadaiwa? Nikamwambia mimi sidaiwi. Sasa ilikuwa nimeshawafungulia wako ndani sasa. Kwa hiyo ilipotokea kutokuelewana, ndugu yangu akawa ametoka nje sasa. Wao ndo wakaanza kunishambulia. Mimi nimeparangana pale mpaka nikawa nimebahatika kuchomoka nikakimbia. Alipigwa guest.
Ndani ya chumba cha kulala wageni.
Ni mhudumu anahusika, anauza kote kote. Mimi nadhani mwanzoni purukushani ya kwanza ilipotoka alinipeleka pale kwa ajili ya, nahisi kwa ajili ya usalama wangu. Kwa sababu alinificha baada ya watu wakawa wanataka kunishambulia, akanifungia yeye akawa amezuia ile kesi. Lakini nashangaa baadaye na yeye ndo akaja akawa ananishambulia. Sana sana yeye ndo alioniumiza zaidi kuliko hata hao vijana.
Huyo dada.
Hao vijana wakawa wananishika na nitoboa na chupa ya kochwani, chupa ya bia.
Okay, kuna mambo ya mapenzi yanahusika hapo.
Sifahamu kwa sababu sijawahi hata kumtongoza.
Namba yake unayo?
Namba zake ninazo.
Na huwa mnawasiliana?
Lakini muda mrefu sijawasiliana naye.
Na wakati wanakupiga ulikuwa umekunywa kinywaji chochote?
Alikuwa nimekunywa lakini sikunywa pale. Pale nilikunywa bia moja kwa sababu kule nilikotoka nilikunywa bia mbili ambako nilikuwa engo kule kwenye mpira. Kwa kuja pale kukaa pale ilikuwa ni kwa ajili tu nimsubirie huyu kaka yangu sasa ambaye ilikuwa sishafika usiku. Ilikuwa nimsubirie yeye sasa ili ana pikipiki tuje tushuke naye mpaka huku sasa kwa Mshogambo.
Polisi wanasemaje?
Wamenipa arabi, wamesema nirudi kesho ili wajue mpelelezi wa kesi ni nani.